Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna ndoto kuu nne zinazoonyesha kwamba usipotubia dhambi yako au usipobadili mfumo wa maisha yako utamkosa Mungu. Wakati anapokuonyesha haya, jua anakupenda sana. Mtu ambaye Mungu anampenda humrudi ili aweze kumwokoa. Na unapoona ndoto hizi, jua Mungu anachokuwa anatafuta ni kwamba uijue dhambi yako, uitubie dhambi yako ili akusamehe. Dhambi yoyote ile anapoifanya mwanadamu huwa inaleta giza, inaleta matope, inaleta uchi, inaleta kudhalilika kwenye ulimwengu wa roho. Unapokuwa umeota ndoto hizi, basi jua ile dhambi uliyoitenda imemfikia Mungu. Anachohitaji ubadili mfumo wa maisha yako. Mamilioni ya watu wanapoota ndoto hawaelewi, hawajui, hawafahamu, na baadaye ya kupambana kuchunguza mwenendo wa maisha yao na kubadili matendo ya maisha yao yasiyompendeza Mungu, wao wanapambana kukemea, wanapambana kufunga, wanapambana kuomba. Cha kwanza, kabla ya kuomba, kufunga, kabla ya kusema neno lolote ya kuomba rehema, chunguza maisha yako. Kumbuka, mlango wa shetani haupo kwa shetani, haupo kwa mchawi, haupo kwa mganga, haupo kwa ibilisi, bali upo kwenye tamaa za miili yetu. Upo kwenye miili yetu, your flesh. Mwili wako ndo mlango wa shetani au ndo njia ya kuzuia shetani. Mwili wako unapokuwa unamtukuza Mungu, ina maana huwezi ukampa shetani nafasi. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 2, ya 3 na ya 4 na ya 5, utagundua kwamba yule anayetenda matendo mema ya kumpendeza Mungu, ina maana yule mwovu hawezi akamgusa, yani shetani. Kwa hiyo leo tunaguswa na shetani, tunateswa na shetani, tunaota ndoto tukiwa uchi, wengine tunaumwa magonjwa, wengine tunateseka, wengine tumekata tamaa, wengine hofu inatupiga, wengine tunaishi maisha bila matumaini kwa sababu kuna mambo, kuna dhambi, kuna hali ambazo bado tumeshikilia. Wengine wana hasira, wengine ni wazinzi, wengine ni waongo, wengine ni watu wenye tamaa, wengine ni watu ambao bado dhambi zao hawajaziungama vizuri. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, Mungu anataka ujirudi, utafakari njia zako, ubadili mfumo wa matendo yako. Kumbuka siku ya mwisho Mungu hatomhukumu shetani ndani yako, hapana. Atahukumu matendo yako. Kumbuka kile unachokifanya, ina maana Mungu alishakupa akili, alishakupa hekima, alishakupa maarifa. Una uwezo wa kujua hichi kitu ninachokifanya hakimpendezi Mungu, hichi ninachokifanya kinampendeza Mungu. Sasa lazima uchunguze kila siku maisha yako yaendane na neno la Mungu linasemaje. Ukiona maisha yako hayaendani na neno la Mungu linasemaje, ina maana ni rahisi sana kumfungulia shetani milango, hata kama uombewe sana, hata kama uwekewe mikono sana, hata kama ubarikiwe sana. Kama haubadili mfumo wa maisha yako, hauwezi ukamshinda shetani. Mimi ni huwa nawafundisha watu kwamba ukiwa umekimbia umetoa jasho, solution sio kujipulizia perfume ili uzibe kikwapa. Solution ni kuoga, kujitakasha, kufua nguo zako na kuvua viatu vyako. Maisha ya wanadamu ambao hawana muda tena na Mungu ni wale watu ambao wao wanapambana kuomba, kupambana kwenda kwa watumishi, kwenda kwa manabii ili wabarikiwe, lakini matendo ya maisha yao ni ya kikahaba, ni ya kizinzi, hayampendezi Mungu, ni ya ushetani, ni ya uongo, ni ya utapeli, ni ya kutosamehe, ni ya uuaji. Kumbuka, soma kile kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 8, anakuambia waongo wote, wasioamini, waoga, wazinzi, waabudu sanamu, wauaji wote, wote hao ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo chunguza maisha yako rafiki yangu. Usipobadili mfumo wa maisha yako leo, ukaacha ukahaba, ukaacha uongo, ukaacha utapeli, ukaacha giza, ukaacha uuaji, ukaacha kuabudu sanamu, ina maana hayo yote yatakupeleka jehanamu. Sasa unapoota ndoto hizi, Mungu anataka ubadilike haraka sana. Ndoto ya kwanza, unaota umetumbukia kwenye bahari au kwenye mto na unazama, au daraja limekatika, au unaporomoka kutoka angani unashuka chini kwenye matope. Au muda mwingine upo uchi, unaona unatembea uchi na watu wanakuona. Ina maana kuna matendo ya maisha yako Au kuna dhambi ambayo hujaitubia. Wengi watasema, oh, mbona nimetubu, nimeungama dhambi zangu. Jua dhambi zako hazijasamehewa, na wenda hujatubu kwa kumaanisha. Unapotubu kwa kumaanisha ni pamoja na kuacha kile kitu, au kama kuna kitu chochote, kuna connection na kile kitu, labda ulihongwa simu au ulihongwa gari au ulihongwa chochote na mtu kwa ajili ya zinaa, basi kile kitu kirudishe, na hapo ndipo utasamehewa dhambi. Lakini ukiwa umeshikilia kitu ambacho umekipokea kwa njia zisizo halali, ina maana Mungu hawezi akakusamehe. Ndio maana tunaona Yakobo, Mungu alipomuita akamwambia, nenda unijengee madhabahu yako kule Betheli. Ina maana alichukua watu wake akawatakasa, akaondoa miungu migeni, wengine wakampa pete, wengine wakampa bangili, wengine wakampa hirizi, akavizika mwaroni, alafu akaenda kujenga madhabahu. Ukiona umejenga madhabahu bado ukiwa kwenye dhambi, ina maana ile madhabahu inasimama kwenye dhambi, na ina maana haitoleta matokeo mazuri yale Mungu anayokuwa anakusudia. Lakini pia tunamuona Musa mwenyewe kipindi kile anataka kukutana na Mungu kwenye mlima wa Mungu pale Horebu na mlima Sinai, alimwambia Mungu, watakase watu wako siku tatu na waondoe kila uchafu wa maisha yao ili wasije wakafa. Kumbuka sasa hivi dhambi haituui moja kwa moja kwa sababu tuna neema ya Kristo. Lakini ingekuwa kipindi hicho Yesu hajafa kwa ajili yetu, ina maana tungekuwa tunajikuta asubuhi tumekufa. Lakini leo Mungu anakuonesha na kukuonya kupitia ndoto. Muda mwingine atakuona uko uchi, utaona unaporomoka kwenye maporomoko, utaona kinyesi kinakusumbua, upo kwenye kinyesi. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yanahitaji wewe ubadili mfumo wa maisha yako, kwa sababu bila kubadili mfumo wa maisha yako huwezi ukabadili maisha yako, na Mungu neema yake utaikosa, na usipoangalia vizuri utajikuta unaenda jehanamu usipotubia dhambi yako. Lakini kitu cha mwisho, unashangaa unapigwa na adui au unapigwa risasi. Kumbuka hadi adui akufike kukuumiza, jua ina maana kuna mlango uko wazi, ina maana shetani amepewa mlango. Nikiwa na maana gani? Watu ambao Mungu ni Mungu wao na wanamtegemea Mungu na wana Mungu ndani yao. Kuwa na Mungu ndani yako, kuwa na Kristo ndani yako, sio kasi yako ya kwenda tu kanisani au kuomba sala ndefu au kwenda kuwa mtumishi. Hapana. Je, una uhusiano mzuri na Mungu na umebadilisha mfumo wa matendo yako? Kumbuka Mungu anachokiangalia cha kwanza ni sheria yake kuliko wewe. Kwa hiyo akiona unafata neno lake, unalitenda, sio tu kulishika, unalitenda. Watu wengi wakienda kanisani wakaomba, wakaombewa, wakatabiliwa, wanahisi inatosha. Hapana. Usipobadilisha mfumo wa maisha yako kuendana na neno la Mungu likawa ni taa ya miguu yako kama Daudi alivyosema, ina maana hakuna matokeo utayaona. Ndio maana Wakristo wengi mbali na kuomba sana, kuombewa sana, kubarikiwa sana, kuguswa sana, kuwekewa mikono sana, lakini bado anateswa na wachawi, bado anateswa na shetani, bado wanaangamizwa hapa duniani. Kwa hiyo kubali kumshinda shetani kwa kubadilisha mfumo wa maisha yako ili yaendane na Kristo kama Yesu alivyoenda. Utakuwa ni Mkristo feki ukiwa na ni Mkristo lakini huishi kama Kristo alivyoishi. Yesu anahitaji tuichukie dhambi, tuiache dhambi, tuishi maisha matakatifu, na hapo ndipo tutaweza kumshinda shetani na kutembea. Maana maandiko yanasema adui atakuja kwa njia moja, atatoka kwa njia saba. Soma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Sasa ukiona adui amekuja na amekuumiza, jua ni laana. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari kuanzia wa 15 mpaka wa 49. Utagundua laana inapokuwa juu yako kwamba adui utawatokea kwa njia moja, lakini watakuvamia kwa njia saba. Lakini soma kile kitabu cha Isaya sura ya 54:17, anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Sasa ukiona silaha imefanyika juu yako na imefanikiwa, jua hauko vizuri na Mungu, ina maana unatakiwa uzidishe mahusiano yako na Mungu. Lakini pia maandiko yamesema watapigana na wewe lakini hawatoshinda, Yeremia 1:18 hadi 19. Sasa ukiona maadui zako ndotoni wamepigana na wewe na wamekushinda, ina maana moja kwa moja hauko vizuri na Mungu. Ishu sio tu kuomba, kukemea mapepo, Kukemea wachawi, kusema wachawi wafe. Ishu ni kubadili mfumo wa maisha yako, ishu ni kutafuta uhusiano wako na Mungu, ishu ni kusoma neno, kuomba, kuishi maisha matakatifu ili adui akuogope na asiweze kukugusa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Haya ninayokufundisha ukiyazingatia, usienende katika njia ya kuhubiliwa na kudanganywa, ndipo utaweza kumwona Mungu na Mungu ataweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kuzidi kufuatilia madhabahu haya, usiache kushare, kulike, kucomment ili Mungu azidi kuachilia neema juu yako. Lakini pia usiache kupiga hatua ya imani na kuja madhabahuni kwa Bwana au kututafuta ili tuzidi kukufundisha zaidi na uzidi kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda sana. Jesus loves you so much. Thank you for watching.